Nilitoa wito muda mrefu sana na nikasema ile kauli ni aidha wachague wao watupe mchezaji wetu kipindi hiki au abaki aendelee kugongesha. Dalili naziona, wamenielewa. Dalili naziona jambo letu kutimia. Naziona nyeupe. Naziona yani. Nishaanza kusikia wapeni tu, waende tu.
Yaani kwamba bado hamjakamilika.
Yaani kama nishaanza kusikia wewe unajua mtu kitu kinakuuma, unajua kuna mtu akiwa anakuuma hapa. Yeye inawauma hapa, yani katikati ya kifua na moyo hapa. Hapa ndio inapoumia. Aende tu. Kwa nani bwana? Sisi tunasubiri hivi kama fisi tunazengea tu. Wajichanganye.
Eh?
Yaani sisi tupo kama fisi. Hajui mpira sisi sasa tunatazama tu nasemaje?
Eh. Ah, kumbe mnawajazaga tu.
Jichanganyeni. Yaani tunawasikiliza hapo waseme
Licha ya kusema kwamba mmeshakamilika.
Ah,
Nasemaje? Wajichanganye tu hapa Januari. Si tarehe 20 ngapi leo?
lakini ile kiuhalisia kabisa anajua boli ajue.
Leo tarehe 20 ngapi leo? Leo tarehe 20 ngapi?
30.
30 leo. Leo 30 mwisho kesho. Wajichanganye hizi siku mbili hizi.
Yeah.
Wajichanganye tu kwamba afai aende. Wajichanganye hapa hizi siku mbili hizi tuwafurahishe.
Lakini kiuhalisia anajua ajue.
Nani?
Si huyo?
Mchezaji wetu?
Eh.
Yeye anajua boli. Anajua boli. Mchezaji wetu sisi anajua boli.
Wanasema ameandika barua tayari.
Ndio dalili naziona shekhe, hata naona.
Una fly.
Naona ni jambo linakaribia. Maana muda mrefu na jamani. Muda wakati huu. Mara sijui
Owinga Okelo Winga naye.
atoki huyu. Sasa hivi maneno yanabadilika sasa hivi. Aende tu huyo. Tunao wengi tu huku.
Wanasema kazini kwake, wanasema kazini kwake kuna kazi sasa hivi.
Jichanganyeni. Nasemaje, wajichanganye bado siku mbili hapa. La haula wala quwata. Pap, mfukoni kitu. Tarehe 30 tutatambulisha mtu mwingine.
Eh.